Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Al Masry akimkaribisha Ceramica Cleopatra ya huko nchini Misri, na dimba la Borg El Arab lililopo huko nchini Misri, dimba la Al Masry takopigwa mchezo huu kati ya Al Masry dhidi ya Ceramica Cleopatra. Hapa umeweza kutangaza vikosi vyao vyote ambavyo vitakavyoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Tukianza na mwenyeji wa mchezo huu Al Masry, golini anasimama Tharawat, namba 2 ni Shalan, tatu ni Abubak, nne ni Shousha, tano ni Mazain, sita ni Owens, saba ni Hamud, nane ni Eze, tisa ni Amutu, 10 ni Abdel Fati na 11 Anta. Mfumo unaotumia Al Masry ni 4-2-3-1 na wachezaji wa akiba yuko Marei, yuko Lasi, yuko Sultan, yuko Balah, yuko Abdul Latif, yuko Layun, yuko Ragab, yuko Abdul Suleiman na Shihata. Kocha mkuu ni Chaaban. Na upande wa timu ya Ceramica Cleopatra, golini anasimama Koko, mbili ni Ata, tatu ni Muhasin, nne ni Teka, tano ni Sabi, sita ni Bons, saba ni Ibrahim, nane ni Saidan, tisa ni Morris, 10 ni Kobisna, 11 ni Hussein. Mfumo unaotumia Ceramica Cleopatra ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba yuko Saad, yuko Mensa, yuko Hassan, yuko Mohamed, yuko Tony, yuko Dabo, yuko Nabil, yuko Mohamed, yuko na Badre. Kocha mkuu ni Shaaban. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazo kukabiliana muda mchache kuanzia sasa. Al Masry anashika nafasi ya sita katika ligi kuu nchini Misri huku akiwa amecheza michezo 8 na amejikusanyia alama 13. Ceramica Cleopatra ni nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo 8 na ana alama 10. Update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 nitakuletea hapa hapa kupitia 2GENDAH TV. Kwa ushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.